Zifahamu hatua za kufuata na kutilia mkazo ili uweze kuongeza kasi ya uchimbaji wa sarafu zako kwa lisaa, na hivyo kuzifanya Pi utakazozipata ndani ya masaa 24 ziweze kutofautiana ndani ya siku 7. Mining rate ni kigezo kikubwa sana ambacho mtu anatakiwa kizingatie. Ni sifa moja muhimu sana na ni tabia ambayo kila pionea anatakiwa kuiishi. Dhamira kuu ni kuhakikisha Pi unazikusanya kwa wingi, kujitofautisha wewe na mchimbaji mwingine. Kwa akaunti yoyote ile ambayo ni mpya, lazima ukitaka kuziongeza Pi zako kuwa nyingi, basi uzingatie mambo muhimu ya msingi. Si tu kwamba utahitaji akaunti yako kuwa salama, imara na kuwa madhubuti kwa kuongeza hatua za usalama, yani maganda au kuta za usalama, lakini pia ni kupambania nafasi ya kuingia katika nafasi ambayo unaweza ukazichimba Pi kutoka kwenye kiwango kidogo kwenda kwenye kiwango kikubwa. Taarifa zinatuambia ukiwa mchimbaji wa kwanza ambaye ni mpya kwa mara ya kwanza, watakupa kiwango cha Pi 0.01 kwa lisaa. Kisha kutoka hapo kwenye hicho kiwango ni jitihada za mtu mmoja mmoja. Wapo mapionea ambao wamechimba sarafu hii kwa Pi 0.01 kwa muda mrefu zaidi ya miezi 2 hadi 3, na mpaka sasa ana Pi 10 hadi 20. Ni nini kifanyike? Wapo mapionea wengine wanapoingia kutengeneza akaunti zao na kuanza kuzipambania hizi Pi, haraka sana hujikita kuhakikisha akaunti zao zinakaa vizuri na vyema, na hivyo kuzifanya ziweze kupewa ongezeko la Pi zinazochimbwa kwa lisali moja, na hali hiyo kubadilisha Pi atakazozipata katika masaa 24 siku 7 za juma. Unashauriwa kuhakikisha akaunti yako imewekewa tiki 4 mara tu baada ya kuwa umemaliza kuitengeneza. Hatua hizo ni kuhakikisha unaweka namba na kisha unaithibitisha. Hatua ya pili ni kuhakikisha akaunti yako ya Pi unaiunganisha na akaunti yako ya Facebook, Facebook Meta na sio Facebook Lite. Kuna akaunti mbili za Facebook, kuna app mbili za Facebook. Tunaye Facebook Lite na tuna Facebook Mark Zuckerberg. Facebook ya Mark Zuckerberg inafahamika na kutambulika kama Facebook Meta. Ukiifungua utaikuta kwa chini kuna kilogo kama namba 8 ambayo imelazwa mazingira ya mshazari. Ile ndiyo Facebook inayokubali kufungamana na akaunti ya Pi. Baada ya hapo utapashwa kuthibitisha address yako ya email. Email inayokubali kufungamana na Pi ni email ya Google au Gmail account. Akaunti zingine nje ya hiyo sio Hotmail, sio Yahoo, sio Proton Mail wala email yoyote nyingine ile isipokuwa Gmail account pekee ndiyo inaruhusu kuthibitishwa. Baada ya hapo utapashwa kuhakikisha password yako ipo thabiti, unaikumbuka. Kwa kufanya kitendo hicho, akaunti yako itakuwa na kuta 4 za usalama. Mbali na kuwa na kuta 4 za usalama, akaunti yako bado itakuwa na uwezo wa kuhama kutoka kwenye ile kasi ya Pi 0.01 kwa lisaa ndani ya siku ya kwanza, ya pili na ya tatu, kwenda siku ya 4 unaweza ukahamia kwenye Pi 0.02. Kwa kuhama hicho kiwango tu, basi unatarajia kukusanya Pi 0.4 kwa masaa 24 badala ya Pi 0.2 kwa masaa 24, ukitegemea kile kiwango cha awali ulichoanza nacho kwa mara ya kwanza. Hatua moja baada ya nyingine, namna ya kuverify namba, namna ya kubind akaunti yako ya Facebook, namna ya kuhakikisha email yako imefungamanishwa na akaunti ya Pi na kuweka password. Hatua hizi tunaenda kuzichambua moja baada ya nyingine kama ifuatavyo. Utaanza na akaunti yako kwa kuifungua na kisha utagusa mkono wa kushoto juu na kushuka chini kwenye profile. Ndipo utafika kwenye kurasa ambayo itakuruhusu wewe kuverify namba yako ya simu. Baada ya hapo utagusa neno verify mbele ya phone number. Ukishagusa itakupeleka kwenye neno start. Ukishagusa pale itakupeleka kwenye neno open. Ikishagusa pale itakupeleka kwenye neno SMS. Na baada ya hapo itakupeleka kwenye neno just once. Wewe utabonyeza just once na si always. Baada ya hapo utasubiria kwa kujipa sekunde 1 hadi 10, itafunguka na kukupeleka kwenye uwanja wa meseji. Tayari ikiwa imeshatengeneza meseji yenyewe, na meseji hiyo itabeba tarakimu 4, yani namba 4 ambazo ni tofauti tofauti. Kazi yako wewe utagusa sehemu ya kutuma message ili namba ile iende. Kabla hujafanya hivyo, hakikisha namba uliyosajili kwenye Pi ndiyo ipo ndani ya simu, na hakikisha ina salio la kukwangua au la Tigo Pesa au Airtel Money, ambalo hilo salio ni vocha na sio kifurushi. Salio hilo lisizidi shilingi 500. Ukituma meseji ile itakwenda na kisha utarudi pale ulipoanzia, itakwambia finish, itakwambia close. Kisha utarudi kule kwenye profile na utakuta kuna tiki imejiweka pale. Hatua ya kuverify Facebook. Ukishajiridhisha kwamba akaunti yako ya Facebook ni Facebook Meta na unajua akaunti yako ya Facebook imekamilika vigezo vyote kwenye setting, profile na security, utakapoigusa yenyewe itakwambia unataka kuingia kama fulani. Itakapokuletea jina lako, basi wewe bonyeza pale patakapoandikwa continue as Makandawila. Baada ya kufanya hivyo, itakupa muda wa kusubiri kati ya sekunde 1 hadi sekunde ya 13. Akaunti yako ya Pi itafungamana na akaunti yako ya Facebook na hivyo kuifanya Facebook kuwa njia ya kuingilia kwenye akaunti yako ya Pi pale ambapo utakuwa umesahau password yako ya kuingilia ukitumia namba ya simu. Hatua nyingine ni kuthibitisha address yako ya email. Ikumbukwe email hiyo ni Gmail na akaunti hiyo kazi yake wewe utagusa verify, nayo itakupeleka moja kwa moja kwenye ukurasa wa kuweka email yako. Baada ya kuweka email yako, itakutaka wewe uguse mahala palipoandikwa verify. Mara baada tu ya kugusa pale verify, moja kwa moja itakupeleka katika ukurasa mwingine ambao itakwambia waiting au canceling. Waiting au cancel. Wewe usicancel na wala usiendelee kusubiria utakapokuwa unaona kuna alama inazunguka ikiashiria kwamba usubiri. Wewe utaminimize ule ukurasa, kisha utafungua homepage yako ya simu ya kawaida na kuingia katika Gmail account. Kama hautaona email ya Pi Network pale juu kwenye inbox, basi usisubiri tena pale. Chungulia juu kwenye ukurasa huo wa email, mkono wa kushoto utaona mistari mitatu ambayo ndio zile mbavu tatu zinazoonekana kwenye akaunti, ukurasa wa nyumbani wa akaunti ya Pi, ambayo ni sawa na ile mistari mitatu inayoonekana kwenye ukurasa wa nyumbani wa akaunti ya Pi. Wewe utabonyeza pale na kisha utaona menyu nyingi. Tafuta menyu iliyoandikwa spam kwa wale wanaotumia simu za Android na neno bin kwa wale wanaotumia simu za iOS. Ukiingia huko utakuta kuna message ya Pi Network. Utaibonyeza na kuifungua. Pale ambapo utakuwa unasoma ule ujumbe watakwambia click here, na hilo neno here litakuwa limeandikwa kwa rangi tofauti na maneno mengine ndani ya meseji ile. Wewe utabofya au utagusa neno la blue na kisha itakusubirisha kwa sekunde 2 hadi 5. Ikichelewa sana ni sekunde 6 hadi 8. Kisha utaona ujumbe mwingine unakuja, email verification successful. Baada ya kumaliza hivyo, utakuwa umeweka tiki zote 4, huku ukikumbuka kwamba tiki ya kwanza kuonekana pale ni tiki ya password kwa mtu yeyote yule aliyejisajili kwenye akaunti ya Pi kwa kutumia namba ya simu. Karibu sana Mtanzania, endelea kufuatilia masomo haya muhimu sana katika kuukulia na kuitafuta hii sarafu ya Pi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare ili uweze kuwa wa kwanza mara tu tunapopandisha. Ulikuwa na msimulizi wako Gibson Maduhu akikuletea kwako kazi ambayo imeandaliwa na Kevin Tija. Karibu.